Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa channel hii, leo tuna mambo ambayo tunaenda kuangalia. Tunaenda kuangalia akili tatu za msingi unatakiwa uwe nazo ili ujenge ndoa yako inayoelekea kuvunjika. Inawezekana upo ni kwenye ndoa, wewe ni mwanamke au ni mwanaume, na mpo kwenye ndoa, lakini unashangaa ile ndoa inakoelekea siko. Unaona kabisa dalili za wazi kwamba hii nikitoa tu mwezi mmoja au wiki mbili tu au wiki moja, basi haya mahusiano hayawezi yakaendelea kuwepo. Sasa leo nataka nikupe akili tatu za kutambua na kujua namna sahihi ya kuweza kuokoa ndoa yako ili isivunjike na maisha yako na mwenzi wako yazidi kuwa mazuri. Kitu cha kwanza kabisa cha kufanya ni kuelewa kuwa kujenga mahusiano yako yanaanza na wewe. Wewe ni mwanamke, ni mwanaume, usianze kubebesha mzigo mpenzi wako, mwenzi wako kwamba bana wewe fanya hiki, wewe mbona kwa nini usihangaikie hichi? Hapana. Ila kazi ya kuhakikisha usalama, kazi ya kuhakikisha unatatua migogoro, kazi ya kuhakikisha unatengeneza mazingira rafiki ndani ya mahusiano inabidi yaanze ni wewe. Wewe ambaye sasa una lengo, una nia na unataka ile ndoa izidi kusimama. Kwa sababu gani? Inawezekana upo kwenye mahusiano na mpenzi au na mwenzi ambaye yeye she is not caring au he is not caring about marriage. Yani yeye hajali kitu chochote kuhusu mahusiano. Sasa inapotokea hivi, wewe ukianza kushughulikia kutamtengenezea pressure au kutamtengenezea mazingira na yeye aanze kuhusika. Lakini ninachokuambia kwamba usimpressurize au kumlazimisha mwenzi wako kwamba na yeye aendane na yale mabadiliko unayohitaji kwa muda huo. Kwa nini? Shida ambayo itajitokeza pale unapokuwa unamlazimisha mpaka aendane, akubaliane, atake kuendana na wewe jinsi unavyohitaji. Kwanza, akifanya mabadiliko, yale mabadiliko yatakuwa ni fake, hayatakuwa ya kweli kwa sababu ametumia tu kwa sababu umemlazimisha. Atakubalia, lakini moyoni hajakubali. Kwa hiyo inawezekana muda mwingine kuna mambo mengine atayapuuza au atafanya bila viwango vile vinavyotakiwa. Lakini pale pale unashangaa kwamba utashangaa kwamba hii itapelekea majuto kwa huyo mwenzi wako, kwa sababu unakuta sasa kwenye kujenga yale mahusiano, kile kitu unachotaka kukijenga hakijafanyaje, hakijamfurahisha, hayuko upande ule, kwa hiyo kitamfanya atengeneze majuto na maumivu kwenye maisha yake. Lakini kitu cha pili ambacho inabidi ukiepuke au ukijue au akili ya pili ya kujua ni kuepuka kuweka malengo makubwa yasiyoweza kutekelezeka kwa mwenzi wako. Inawezekana kwenye maisha sawa, una mambo mengi sana ambayo una plan kwa ajili ya mpenzi wako. Una ndoto kubwa za kutaka kuja kushare na mpenzi wako. Sasa inabidi uwe makini unapokuwa unahisi kwamba hichi kitu sawa kitachukua muda kuja kutekelezeka na nimemwahidi mpenzi wangu, it's better, bora ukae kimya mpaka muda sahihi upate kila kitu kinachohitajika. Kama ni muda umeshapatikana ni sahihi, nguvu sahihi, lakini pia ya iwepo fedha sahihi kama kitu kile kinahitaji fedha, kuliko kumwahidi kitu bana, oh mimi labda ndani ya wiki kadhaa nitakununulia gari, au ndani ya wiki kadhaa bana nataka nifanye kitu fulani au nikufanyie surprise fulani. Sasa kama hauna uhakika, bora usiahidi kabisa, kwa sababu ahadi nyingi ambazo zimekuwa hazitekelezeki ndani ya mahusiano ndio zimeleta ugomvi, zimeleta utengano na zimeleta udhaifu mkubwa kwenye mahusiano hadi mahusiano yale yakaja yakavunjika. Lakini jambo la tatu la kuelewa au akili ya tatu ya kujua na kuendana nayo kwenye mahusiano ili ndoa yako isivunjike na uijenge kwa weledi mkubwa ni kuheshimu nafasi ya mwenza wako, uhuru. Kumbuka, kila mwanadamu yeyote huwa anahitaji apate muda wa peke yake, kwanza wa kuwaza mambo yake, kufanya maamuzi yake, lakini pia kuwa huru ili aweze kujifanyia tafakari ya kina juu ya maisha yake mwenyewe. Sasa kila muda usiwe ni krigi, usiwe ni king'ang'anizi, usiwe ni mtu ambaye anafosi, analazimisha, anamsumbua, au mwenzi wangu ametoka hapa, mpiga piga simu kila wakati. Hapana, lazima uwepo ni muda wa kumpa uhuru. Hii itatengeneza kujenga ndoa kwenye misingi ya kuelewana, misingi ya kuaminiana, lakini misingi ya kutoa uhuru kwa mwenzi wako. Na hii ndo misingi na ni akili za msingi sahihi za kujenga ndoa yako ambayo ilikuwa inaelekea Kuvunjika. Asante sana kwa kusikiliza. Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Ningependa kama umependa baadhi ya video kwenye channel hii, basi usisite kushare ili watu wengi wazidi kufahamu channel hii, wazidi kujifunza zaidi, lakini tuzidi kuboresha maisha yetu ya mahusiano. Love Life Coach, yes, we can make it, we can shine, we can do it, we can our marriage be comfortable, happy and cool all the time. Thank you.